Kuna watu wako hapa tayari wamesharogwa, ila kile walichorogwa hakijaanza kufanya kazi. Kuna watu wamerogwa, ugonjwa walionao sio ugonjwa unaokwenda kumuua. Kwa hiyo kile wanachokitu sio ugonjwa halisi, sababu huyu kama ni operation kikatwe kidole ndio kule juu kutapona. Hivyo ukitaka mwembe ufe, unaenda kata matawi, unaenda kutoa maembe yote ili ukomoe. Si ukitoa maembe yote ndio umetimiza wajibu wako. Ndio wanachokitibu kule juu. Sema mwanamke aliyelala juu ya kitanda ambaye amerogwa 2011, kuanzia leo anapoinuka kwa kupona, na mimi hapa nilipo nililokuja nalo hapa litakuwa limekwisha kwa jina la Yesu. Amina. Umepinda, kwa hiyo utumbo umeshaanza kuchanika. Kwa hiyo Operation sasa hivi. Amen. Inua juu mikono yako kuelekea hapa. Tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, tunaomba neema na rehema zako saa hii na majira haya. Tunakwenda kumfanyia mtu huyu operation. Tunaomba ukuu wako ukadhihirike na malaika wako wakatende kazi. Kuanzia hivi sasa tunateka anga, tunaiteka ardhi, tunateka kila madhabahu ya kuzimu, haitafanya kazi isipokuwa madhabahu ya Mungu Jehova, Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni neno la uzima, Mungu ambaye ndiye mponyaji, Mungu ambaye ni Alfa na Omega. Kuanzia sasa anaingia kazini, madhabahu ya kuzima ikae kimya.
Has done, and you will do what no man can do. I have no other God.
Tunamwekea kwanza ganzi, tunamwekea ganzi ili asiweze kusikia maumivu wakati ule ambao tutakuwa tunamfanyia operation. Baada ya hapo tutamhamisha kutoka hapa, tutampeleka kule aweze kupona. Andaeni godoro lingine. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa uumbaji wako na kwa ukuu wako. Lolote lililopo kwenye maisha yangu ambalo limefanyiwa na nguvu za kuzimu na madhabahu ya aina yoyote ile iwayo, kuanzia leo nikifika mbele ya nabii nikapate kuonekana na litoke, na lolote nililofanyiwa ambalo linafanana na la mtu yoyote.
Kama likiomba. Kwa unapoona kazi yoyote ile inafanyika hapa, ukiomba utakuwa unaona pia na mabadiliko yanakuja kwako. Haleluya. Yaani usisubiri muda. Ukiona namfanyia mtu hapa scanning, sema Bwana Yesu, naomba Mungu aliye juu aniskani na mimi, aniponye na mimi. Amen. Mungu ni yule yule anayehudumia huyu hapa, ndiye Mungu anayekuhudumia wewe. Mungu anayemuona huyu aliye hapa ndiye anayekuona wewe. Ukianza kusema na Mungu, kuna uwezekano hata usifike hapa mbele yangu, kwa sababu kuna nguvu ipo mahali hapa inatembea. Haleluya. Haleluya. Na unavyombariki yeyote na unavyomuona yeyote aliye chini ya madhabahu hii na aliye juu ya madhabahu hii, saa hii na majira haya, siku hii ya leo, unitendee na mimi zaidi ya ulivyomtendea yeye. Amen. Agnes Mlisho hapa amekuja kukombolewa na Mungu. Amen. Simama dada.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa kwa majina yangu mmeyasikia. Mimi nimeshahangaika sana maisha. Sana sana sana. Mpaka sasa hivi nilipo hapa nauza mwili wangu na penyewe sifanikishi kabisa. Napenda kumwambia Mungu wangu anisaidie. Nisaidie nipate mtaji nikafanye biashara nyingine. Hata hii kazi nafanya lakini sipendi kabisa. Ndio sababu machozi yanatiririka hapa nilipo. Mimi ni mama mwenye watoto wanne. Nimeachana na mume wangu, nahangaika na familia yangu tu, ni mimi tu, kila kitu, watoto ni mimi. Nahangaika huku na kule, sipati mafanikio. Namuomba Mungu anisaidie nikaweze kupata mtaji nikafanye biashara yangu nyingine ambayo ni biashara halali.
Dada, una muda gani toka uanze hiyo kazi?
Nimeanza mwezi wa kwanza mwaka huu.
Kwa siku unaingiza kama kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Huyu amekimbilia kwa Mungu na Mungu amemuona na atampatia mtaji. Tatizo sio yeye. Watoto wanne kuwalea ni kazi ngumu sana. Naamini wale mlio na watoto mnajua kwamba watoto wanne ni wengi. Ukisimama mama peke yako kama hauna cha kufanya, utaangalia njia ya mwisho ni ipi. Amezunguka, ameona hana jinsi, ameamua kufanya hili analolifanya leo. Tusimhukumu. Watoto wanahitaji chakula, wanahitaji kwenda shule, wanaumwa wanahitaji kwenda hospitali, anahitaji kodi ya nyumba, anahitaji avae. Inawezekana wewe Mungu amekupa neema nyingine, una tatizo lingine ambalo limekuleta, sio kama lake. Kwa hapa mlipo, kila mtu ana la kwake, na kila mtu la kwake analiona ni zito. Ndio unaweza ukawa unasema hapa hakuna aliye na tatizo kama mimi, lakini kuna watu hapa wana maumivu kuliko wewe, lakini bado wamemkimbilia Mungu. Kama ambavyo Mungu amemuona huyu leo, ndivyo Mungu atakavyokuona na wewe. Lazima shetani aibike kwa namna hiyo. Ndani ya miezi miwili ijayo, huyu tutakuwa tumempatia mtaji wa kutosha kabisa kufanya biashara. Haleluya, haleluya. Sema shetani wa kuzimu, mwenye roho ya ukahaba, kuanzia leo kwangu mimi wala kwa mtu huyu aliye juu madhabahuni, kwa jina la Yesu, amen.
Ladies and gentlemen.
Unataka aendelee kuua? Rafiki yako, unamkumbuka mtu uliyemuua?
Hapana.
Toka uanze kazi ya wizi una miaka mingapi?
Muda mrefu.
Ulianza ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Kwanza nilikuwa nafanya na mzazi wangu hapo. Ikafika mahala nikatoroka.
Ukaenda wapi?
Nikaenda zangu huko vijiweni, nimeenda vijiweni. Na kule nikaanza kuvuta bangi, nikaanza kuua. Nikaanza kuiba, nikaanza kubeba na mapanga, mavisu, visu, viwembe.
Ni watu gani ambao mara nyingi ulikuwa unawanyang'anya hela?
Na wenzangu huko gendi.
Ulikuwa unaenda na wenzako? Wenzako ambao ulikuwa unafanya nao hizo kazi unawakumbuka?
Nawajua
Wao wako maeneo gani?
wapo hapo hapo kijijini.
Na wao bado wanaendelea.
Wao bado wanaendelea.
Wewe uko tayari kuokoka leo? Bwana asifiwe kabisa. Haleluya. Haleluya. Kuua si kazi ndogo. Kumwanga mtu panga la kwanza, la pili, la tatu, mpaka unaona kabisa kwamba roho imetoka. Alafu baadaye unasikia kwamba amebebwa, amezikwa. Sio kazi ndogo. Na mimi mtu yeyote anayekuja hapa lazima Mungu anionyeshe chochote kile ulichokifanya au ulichofanyiwa, lazima Mungu anionyeshe. Labda niamue tu kutokukwambia. Sababu kuna wengine hapa hamna mioyo ya kubeba mambo mazito. Kuna mtu hapa akiambiwa kutoka hapa kwenye tumbo anaweza kama moja ya kuvumilia utangazie familia yote. Hey, mama gani ndo alikuwa ananiruka. Yaani mwache tu. Mimi nakwambia nikifa mnipeleke tu ile nyama sasa hivi. Naomba kuanzia leo tumfanyie ukombozi ndugu yangu. Bwana Yesu, kuanzia leo saa na majira haya, kijana huyu amekombolewa na damu ya Yesu. Kila nguvu ya kuzimu iliyokuwa ndani mwake ambayo ilimpelekea kuiba, kuua, kunyang'anya, kutesa, kuvuta bangi na kufanya yote ambayo sio mapenzi yako, kuanzia leo imetoka kwa jina la Yesu. Amen. Mumwache aishi hapa kanisani, asiende kuishi sehemu nyingine. Muhakikishe kwamba muda mwingi yuko hapa mpaka tuhakikishe kwamba akili yake ile ya awali imeweza kurejea, na akitoka hapa aende kuanza mji wake. Atoke hapa akiwa anajitambua mimi ni nani. Amen. Nimewambia asubuhi, ulishawahi kuona mtu anazunguka hivi? Akimaliza kuzunguka anafanyaje? Anaona kama ardhi inafanyaje? Ndio sasa hivi huyu alipo. Kwa hiyo hata wewe kumletea za kuleta atakuua. Kwa sababu kama ulishawahi kuzunguka vile, ukizunguka unakuwa unasikia kama kichefuchefu hivi, alafu dunia kama inaenda chini inarudi juu, inaenda chini inarudi juu. Lakini ameshakombolewa. Damu ya Yesu imemponya kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mhakikishe mnakaa naye sehemu, asitoke hapa. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nihudumie wale wazee wale wa kuanzia miaka 70 ili wakale chakula. Amen. Jamani, mimi na wewe hata kama tuna matatizo, kuna watu wana umri. Amina, watu wa Mungu. Tuna matatizo wote. Tulitakiwa wote tuwahi, lakini wao inawezekana mmewahi kutoka tu pale nyumbani alipo, kama huyo hapo mwenzetu huyu na fimbo yake. Tumhudumie. Amina, watu wa Mungu. Tumhudumie, tupige makofi kama wote tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alikuwa akichelewa kula, tumbo lilikuwa linamuuma sana. Sasa naamini leo umeshakula? Bado hujala. Hebu sasa hivi ni saa ngapi watu wa Mungu? Saa 6? Saa 7? Unajisikiaje sasa hivi tumbo?
Niko vizuri.
Leo iko vizuri.
Naam.
Hebu fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya.
Kuna muda nafikia muda nikiinama kuna uvimbe ambao
Hebu angalia pale ambapo palikuwa panavimba uone kama bado kuna uvimbe.
hapana uvimbe tena.
Hakuna uvimbe tena. Tumshangilie Bwana Yesu.
Ilikuwa ikifika saa 7 hali ya njaa inakuwaje?
Yaani muda, yaani nikichelewa tu kula, kwa sababu nimezoea kula asubuhi, mchana saa 7, saa 6 na jioni. Kwa hiyo nisipokula kwa wakati,
Na sasa hivi unasikiaje?
saa hizi niko vizuri.
Tumbo liko vizuri. Hebu tembea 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 tembea. Tembea kama ulikuwa huwezi kuinama inama. Huyu ndio tumemfanyia operation, amen. Huyu leo ndio tumemfanyia operation. Tunataka afanye kile ambacho alikuwa hawezi kufanya. Unasikia nini?
Saa hizi nasikia usalama katika mwili wangu, niko vizuri.
Kuanzia leo hautaumwa tena na afya yako imerejea kabisa. Hakuna tena mkono wala mamlaka ya kuzimu ambayo itaugusa na kuharibu na kutengua agano la Mungu tunaloliweka leo, kwamba wewe umekuwa ni mzima na uzima kwako utakuwa tele. Hakuna chochote kitakachoingia tena katika tumbo lako wala kuharibu utumbo. Hakuna chakula wala sumu wala agano lolote lile, kombe la kuzimu wala madhabahu ya kuzimu haitafanya kazi tena kwako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa zima wote tuseme amen.
Naweza sema Bwana Yesu, kuanzia leo uso wa binti huyu ufunguliwe sasa hivi, saa hii, leo tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2020, kwa jina la Yesu uso wake ufunguliwe sasa hivi. Toka! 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 Achia! Achia! Toka! Fire! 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 Kwa jina la Yesu, kuanzia leo kila agano lililokuwa kwako halitafanya kazi tena, na kila kazi iliyokuwa imefanywa katika mwili wako haitafanya kazi tena, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu amekukomboa leo na hata milele. Kanisa zima wote tuseme amen. Sema tena amen. Sema mara ya tatu amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti wakati anakuja alikuwa na uvimbe tumboni. Baada ya kumpatia mafuta, nikamwambia nenda kwanza upake mafuta kwenye tumbo lako. Alikuwa hawezi kulala hivi anavyolala leo. Sikie leo anasema nini? Dada, leo umelisikiaje tumbo lako?
Nasikia hamna maumivu tena, hakuna maumivu tena.
Hamna maumivu tena.
Sasa hivi nampa mafuta mengine aende apake kwenye mgongo ambao ndio uliobaki. Kuanzia hapo hataweza kuumwa tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unasikiaje sasa hivi tumbo? Usikii tena maumivu kabisa? Umetumia mafuta kwa siku ngapi?
Tangu Jumatatu.
Tangu Jumatatu ya wiki hii mpaka leo tumbo limepona. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Mungu makofi ya makofi. Tangu Jumatatu ya wiki hii ametumia mafuta. Hebu niangalie fomu yake iko wapi. Alikuja hapa tarehe 10 mwezi wa 5. Tarehe 10 ilikuwa ni Jumangapi? Jumapili. Toka tarehe 10 ndo alichukua mafuta. Kwa hiyo alianza kutumia Jumatatu. Hapa kanisani aliripoti tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2020. Nikamwandikia kwamba Jumatatu asubuhi achukue mafuta tarehe 10 na akapake kwenye tumbo. Leo anasema tumbo lake limepona. Hata tumbo lako linaendeleaje?
Nimepona.
Limepona. Bado mgongo. Sasa akachukua haya mafuta, mgongo na tumbo vyote. Yaani kuanzia leo wewe utakuwa unakuja hapa kwenye ibada ya kawaida, sio tena kwa ajili ya magonjwa. Wanapoishi sasa hivi naona wanagombea shamba. Shamba gani wanagombea?
Sijafahamu.
Mama, mlikuwa mnagombea shamba gani?
Hata mimi sifahamu.
1998 kulikuwa na ugomvi wa shamba 1998. Wazazi wenu wako hai? Yuko wapi? Naomba kuongea naye. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Eti 1998 mlikuwa mna ugomvi wa shamba la nyie na nani?
Shamba.
Baba yuko wapi? Mashamba yenu yako wapi?
Mama anaishi Korogwe, Tanga. Baba ni mzaliwa Muheza.
Hili shamba lililokuwa na ugomvi liko upande wa baba.
Upande kwa baba
Na kinachomfanya huyu leo anapata stroke utakiona kiko hapa kwenye shingo.
operesheni ya kichwa Muhimbili.
Unaona? Anasema tayari ameshafanyia operation ya nini? Ya kichwa. Kwa hiyo kinachomfanya huyu anaumwa kichwa hapa. Nenda umwangalie ndugu yako hapa.
Sawa.
Utaona ndipo palipo na tatizo. Lakini zaidi ya hiki mnachokiona, tatizo linakimbia sasa hivi kwenye figo. Utaanza kusikia anawaambia kwamba mwili unachoka. Lakini mgeuzeni vizuri mumwangalie hapa. Hapa. Sogea. Lakini chanzo ni shamba la upande wa baba. Mama, uliishi na mumeo mpaka mwisho?
Unasema amefariki lakini nimeishi naye
Haujui mgogoro uliotokea kwenye mashamba ya upande wa mume wako?
mume wangu. Labda kwa baba, sio miaka mingi.
Kwa upande wa mume wako. Aya, mwangalie hapo sasa. Sawa. Mwangalie hapo tu.
Tusikie vizuri.
Pamelipa pana nundu.
Pana nundu, eh?
Pana alama nyeusi.
Hilo ndio linalozalisha kila mnachokiona kinaendeleza ugonjwa kwenye huu mwili. Kwa hiyo mnapofanya operation ya kichwa mnamuumiza. Mnapochoma sindano mnamuumiza. Chochote mnachokifanya mnamuumiza. Tatizo lipo hapo hapo. Mwambie mama yake aje amwangalie. Mama anaweza kuona vizuri? Mwambie aje amuone.
Mama njoo.
Weka hapo, alisho huyu vizuri, akae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukahangaika na kitu ambacho kile unachoangalia. Kwa mfano huyu wameshafanya mpaka operation ya kichwa, kumbe tatizo halipo kwenye kichwa, tatizo lipo kwenye nini? Kwenye shingo. Kile kinachoendelea kwenye kichwa chanzo chake kinatoka kwenye shingo. Lakini tatizo ni nini? Tatizo ni ugonjwa wa shamba. Kwa hiyo hii ndio kama operation fulani ilifanyikaga Tanzania. Mtu anauma mguu, operation walifanya wapi? Kwenye kichwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Atusaidie sisi hapa Soja Mega One tufanye operation zilizo sahihi. Na unabii wa mahali hapa uendelee kuwa sahihi. Na kila anayepewa unabii apone kwa jina la Yesu. Na kila aliyerogwa akombolewe kwa jina la Yesu. Na kila aliyelaaniwa akombolewe kwa jina la Yesu. Amen. Mama, umeona mwanao? Umeona nini?
Naona chochote kama alama nyeusi.
Ulishawahi kuliona hilo?
Sijawahi.
Lakini nyie si ndio huwa mnamuosha? Dada, kwa nani huwa anamuosha huyo?
Mimi nimeishi naye miaka 3 kwangu baada ya kupata stroke nilichukua Tanga kuleta kwangu.
Ana hicho kitu mpaka leo hujawahi kukiona.
Sijawahi kukiona.
Leo ndio unakiona.
Leo.
Pigia Bwana Yesu makofi. Sema Bwana Yesu, chochote kilichofanyika kwenye maisha ya mtu aliyo mahali hapa, hata kama kina miaka 20, leo kionekane kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye mwili, iwe ni kwenye nyayo, iwe ni kichwani, iwe ni ndani ya tumbo, iwe ni kwenye moyo, iwe ni kwenye figo, vyote vionekane na mtu huyu afunguliwe leo kwa jina la Yesu. Amen.
Mimi wakati najisikia mguu ambao ulikuwa mgumu.
Chote hicho nimeshaona. Chote hicho nimeshaona. Analalamika. Analalamika. Anasema ana kidonda. Hebu mpeni maiki mwenyewe aongee nimsikie vizuri.
Pana kidonda nimepata mguuni, hata sijui limetokaje, yaani pametokea kama kimstari cheusi kikanani pamechubuka. Sasa kidonda kinakuwa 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 cheusi. Hospitali wananiambia, wananiuliza kama una sukari, naambia sina, nilipima niko.
Hapana, kidonda hicho unachokiona amechomwa sindano ambayo ndio inasababisha hicho kidonda kwenye titi la kulia. Mwangalieni kwenye titi la kulia. Weka shuka. Weka shuka hapo, muangalie kwenye titi la kulia. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, kuanzia leo kansa iliyopandwa kwenye mguu wake kupitia kwenye titi, kuanzia saa hii haitafanya kazi tena, haitatembea tena, haitatapakaa tena. Kuanzia leo mtu huyo anapona kwa jina la Yesu. Amen. Najua shetani ni wa ajabu, eh? Shetani ni wa ajabu. Angalia, angalia ujanja wa shetani. Kidonda kipo kwenye mguu. Ina maana madaktari wanashughulika na mguu, ndugu wanashughulika na mguu, lakini kumbe kansa ipo kwenye nini? Kwenye titi. Kwa hiyo hii ni sawa uende Rufiji uzuie maji ya mto Rufiji yasipite. Hivi maji yameanzia pale Rufiji, mto si unatoka mbali sana. Leo ndugu yangu uliyefika, ukifika hapa mbele yangu la kwako limekwisha. Nakwambia la kwako limekwisha. Kuiambia roho yako la kwangu leo limekwisha. Sema leo nabii wa Mungu, Roho wa Mungu amemtembelea, ametoa kibali hata kwangu mimi ambaye nilikuwa siwezi kulipia, nikafike nikamuone, ya kwangu yamekwisha. Pale Kalvari, pale Pale Kalvari, oh, pale Kalvari,
Pale Kalvari, oh pale Kalvari, oh pale Kalvari, ah magonjwa na mateso, ah magonjwa na mateso, kwisha pale Kalvari, pale Kalvari, wamama pale Kalvari, pale Kalvari, pale Kalvari, pale.
Ndugu mtazamaji, ya kuja kwenye unabii. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu uliopo Marekani, uliopo Italia, uliopo Uingereza, uliopo Mara, uliopo Lindi, uliopo China, hawa watu wote unaowaona sasa hivi wako kwenye foleni ya moja moja kuja mahali hapa aweze kuonana na mimi nabii wa Mungu na Roho wa Mungu aliye ndani mwangu, akapate kumpa siri za ufalme wake, na baada ya hapo Mungu sasa akatoe suluhisho la tatizo lililopo kwake. Wewe ambaye unanitazama sasa hivi, popote pale ulipo, usiendelee kuhangaika, njoo kwa Mungu. Usishangae hii foleni. Hii foleni miaka 3 ijayo itakuwa ni mara 100. Kwa hiyo wahi mapema, uhakikishe unaiona leo. Hebu tuwasikilize ndugu zake.
Nimeiona alama.
Anasema wamefanyaje? Dada, mlishawahi kuiona? Mlikuwa mnashughulika na
Sijawahi kuona hiyo alama.
hujawahi kuiona, lakini umeona alama ya huyu
Ndio.
mama, umeiona alama ya mtoto wako?
Kidonda. Alama na kidonda, kaliweka alama nyeusi, alafu likiondoka hapo ndo pakatokea kidonda hiki hapa.
Sasa mama, tatizo la hili kidonda kwa hapa kwenye tatizo lipo hapa kwenye titi.
Ndio.
Wewe na wewe ni tumbo moja. Nani mkubwa? Wewe ndo mkubwa. Njoo. Mnamuona huyu? Mnamuona huyu? Kwani niwaulize, kwani kati ya huyu na yule nani mgonjwa? Yule aliyelala pale. Yule aliyelala pale ndio mgonjwa, si ndio? Kwa hiyo huyu si ndio aliyeleta mgonjwa leo? Watu wa Mungu, jipigieni makofi. Lakini yule pale ni mzima, mgonjwa ni huyo. Kwa sababu huyu tayari kuna uvimbe ambao umeshaanza kutengenezeka ndani ya tumbo, unakuja kuwa mkubwa kama jiwe. Lakini sasa huyu dada mnayemuona hapa ambaye kamleta mwenzake, ukimwangalia hapa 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 ana chale 7. Ina maana kwamba ni 7 mara 3, kwamba bado ana miezi 21 ya kuishi. Miezi 21 ni sawa na miaka mingapi? Mwaka mmoja na miezi mingapi? Na. Kwa hiyo hebu naomba wamama wenye huruma mkamwangalie huyu mama hapa, muone ni kitu gani alichofanyiwa hapa. Unaweza ukawa unauguza mtu, ndio ile wanakwambiaga kwamba ndio alikuwa anamuuguza, yaani hata tujui kumetokea, nisikie atauguzwa na nani. Hamjawahi kusikia hiyo story? Sasa aliyeharibiwa zaidi ni huyu kuliko yule pale kwa kitambaa. Shetani ni wa ajabu, anaondoa kwanza kimbilio. Ndio maana watu wengi ambao upo hapa, shetani kwanza katika familia zenu ameharibu yule ambaye alikuwa ni kimbilio lenu.
Kuna wamama watu wazima ambao hawamjui mama wakamwangalia mama, kitu ambacho umefanyiwa, ngoja mama yako huyu uende naye na uende. Kuna mtu mwingine amekuja naye? Yuko wapi? Mama njoo. Usilie mama, usilie. Ndio maana mmekuja mahali hapa. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Mama yangu, naomba na wamama wengine usilie mama, Mungu amekuleta hapa ili haya yasije yakakuondoa duniani. Umekimbilia mahala salama madhabahuni pa Mungu aliye hai. Naomba wamama, nawaomba msimhurumieni mwenzenu analia, amebaki na mama, baba ana mgonjwa, lakini kumbe na yeye ameshafanyiwa kubwa. Naomba mkamwangalie hapa, mtakuta kuna duara, alafu ndani yake mtaona kuna chale 7. Alafu mkija kumwangalia hapa hapa mtaona kuna namba 3. Ina maana kwamba ni 7 mara ngapi? 3. Yaani ni miezi 7 mara ngapi? 3. Ina maana kwamba huo ndio muda wake wa kuishi uliobaki. Nenda nimwangalie, nenda dada yangu, jipe moyo mkuu, ndivyo na Mungu anakwenda kukuponya. Mama, mfuate mwanangu. Pita. Haleluya. Haleluya. Mwambie Mungu, imebaki zamu yangu, ukuu wako uonekane kwangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza leo nimekutana na jambo ambalo ni gumu kulisema mbele ya watu. Mama, mwaka 1987 mwezi wa 3 ulikuwa wapi? 1987
Nilikuwa Mbeya.
ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa tu nimekaa na mume wangu alikuwa alikuwa anafanya kazi Tazara. Nilikuwa na mume wangu alikuwa anafanya kazi Tazara.
Alikuwa anafanya kazi Tanzania.
Ndio.
Mwezi wa 3 mvua zilikuwa zinanyesha. Hebu niambie kulitokea nini?
Labda sikumbuki, labda nimesahau.
Kumbuka vizuri, kumbuka vizuri. Kumbuka tu vizuri. Na kuacha hapa kwanza, Roho wa Mungu akukumbushe. Atakukumbusha tukio ambalo unalikumbuka mpaka leo.
Ilitokea tetemeko.
Unakumbuka kwenye nyumba yako, kwenye nyumba kitanda ulichokuwa unalala, kwenye tendego la kitanda kulitokea nini? Na ulikuta nini? Kumbuka, nakupa muda. Nakupa muda. Sababu hili ndio linaloharibu watoto wako. Hili ndio linaloharibu watoto wako. Kumbuka vizuri. Kumbuka vizuri. Kumbuka vizuri. Na pia hilo hilo, siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo kwenye kichwa chako, si umefunga kitambaa? Tulishawahi kuona? Si umefunga kitambaa kichwa chako?
Ndio.
Utakapotoa kitambaa kwenye kichwa chako, utakuta una vipara hivi vitatu. Una kipara hapa, una kipara hapa, una kipara hapa. Hivi vitatu. Sasa wakati unakuja na mtu, unakuja peke yako, unaweza kuruhusu mtu mwingine aje kuangalia.
Naruhusu.
Mama yoyote, mama yoyote, mwanamke yoyote, wewe unayekuja kuangalia wenzako hapa, yani kabla hata hujaja kwako Mungu wao amesha kukomboa. Mwanamke yoyote anayetaka kuja kumwangalia huyo, mwangalie, utakuta ana vipara hivi vitatu, hapa, hapa na hapa. Mwangalie vizuri. Pigia Bwana Yesu makofi. Sema, zamu yangu ikifika na mimi leo nakombolewa. Amen. Huyu ana mapepo. Huyu ana mapepo. Ni mwanao? Yaani huyu ni kwamba wewe ndio umekataa uganga.
Wewe ndio umekataa uganga. Kwa hiyo kama wewe umekataa uganga, kile ambacho kinamsumbua yeye ndicho kinachokusumbua wewe. Kwa hiyo subiri tu, kwa sababu leo umekuja naye, mtafunguliwa wote, sio muda mrefu. Mtafunguliwa, mtafunguliwa, mtafunguliwa wote, mtafunguliwa wote, sio muda mrefu. Mleteni haraka huyu kabla Roho wa Mungu. Mleteni haraka. Unajua kuna watu wanapata shida kwa sababu kwenye familia zao wamepewa uganga wamekataa. Sasa ukipewa uganga au uchawi ukikataa, na wao wanakukomoa. Utaumwa kama ulikuwa umeshakuwa tajiri, vyote vitayeyuka. Sasa huyu yeye amekataa uganga. Sasa kama amekataa uganga, na wao pia wamemkomoa. Mama, umeona eh? Jamani, ushahidi wa mtu mmoja huo sio ushahidi mbele za Mungu. Kwani wewe ukienda kumwangalia mwenzako utakonda? Ni mwaka 1900 na ngapi? Mwezi wa ngapi? 3. Leo ndo watoto wake wanamkubali. Kumbe watoto wameharibiwa toka mwaka 1987. Leo utasema watoto wanisikii. Mmeona wote? Hivi mic iko wapi? Wewe toka nje kabisa, toka nje, weka hapo mic. Wewe shika mic. Mama umeona nini?
Na upana sehemu tatu, mbele, katikati na hapa karibia na nyuma.
Mama una watoto wangapi? Una watoto 6.
Ndio.
Yaani watoto watatu wako hoi. Watoto wako sasa hivi wanashughulika na nini?
Mmoja mwanajeshi, mmoja alikuwa anafanya kazi Arusha, lakini aliachishwa, alikuwa anafanya kazi kwa nani ya mkataba kwa mkataba ulivyoisha kazi ikawa hamna tena, akawa amerudi hapa nyumbani.
Sasa hivi anafanya nini?
Sasa hivi hana kazi yoyote.
Mwingine?
Mwingine ana gereji yake Tabata huko nyuma Tabata.
Mwingine?
Mwingine anasoma, yuko chuo mwaka huu, mwaka wa kwanza wa mwisho.
Mwingine?
Mwingine ndio yule ambaye nimemwandikia kwenye fomu kwamba amemaliza form 4 alafu akaenda kwenye chuo cha Red Cross, lakini hajapata kazi mpaka sasa hivi.
Mwingine?
Mwingine ndio yule ambaye nimemzungumzia kwamba yeye alikuwa ananisumbua sana, alikuwa mvuta bangi, alikuwa anavuta unga. Kwa hiyo baada ya kufanya matukio hapo ikabidi tu nimsafirishe, ameenda kijijini kwa bibi yake.
Sasa kuna wakati watoto tunawaonea. Ukimwona mtoto ana shida unasafirisha, kumbe shida inatakiwa ipate suluhisho. Nadhani nimemwona yule kijana aliyeua. Sasa yule unaweza ukasema kwamba ngoja nisafirishe nipeleke kijijini, lakini kumbe kuua sio mapenzi yake. Kuna kitu kingine ambacho kinafanya kazi ndani yake. Mama, naomba hiyo fomu. Na nakupa nyumbani kwako maji unayokunywa. Sawa mama, maji unayokunywa nyumbani kwako utakapoyanywa baada ya kuweka maji ambayo nitakupa hapa, ndivyo jinsi ambavyo yule kule atakuwa ameacha bangi.
Mimi nabarikiwa hapa Kigamboni.
Bwana asifiwe. Hao wananichekesha. Wanasema wameona chale, ila namba 3 hawajaiona. Ndio maana mimi nabii na nyinyi washirika. Wewe mama umeona nini?
Nimeona chale.
Zote umeziona. Dada pale
Nimeona chale.
mlio umeziona. Na wewe ndio jirani yake, wewe ndio umekuja naye. Dada, ulishawahi kuziona huko nyuma chale zako?
Hapana.
Hiyo ni miezi 20 na ngapi? 21 ndio imebaki. Haikuwa miezi 21, yani mpaka ninapoongelea maana kwamba hiyo ndio ambayo imebaki leo hii ambayo iko mbele yangu. Kwa hiyo zimekuwa zikienda ile miezi ikiisha na ile chale inafanyaje? Inaisha. Maana akija hapa mwezi ujao, mwezi wa 9, Tutakuta chale moja itakuwa imefutika. Zitakuwa zimebaki ngapi? 6. Kwa hiyo katika hawa waliokuja, huyu hapa ni mzima, mgonjwa ni huyu, kwa sababu huyu bado ataishi sana, ila huyu kitakachokuja kumuuma ni tumbo, na tumbo linapoanza kumuuma hawezi kukaa zaidi ya masaa 19. Hawezi kukaa zaidi ya masaa 19. Unaona kwamba ile mnapohangaika naye kumkimbiza hospitali, ile wakishamwekea drip tu, hapo ndo moja kwa moja. Yule mama unamwamini kabisa. Ni nani yako?
Jirani yangu.
Unamwamini kabisa?
Ndio.
Amekupigia picha ya kuonyesha. Ungemwambia akupige picha kuonyesha hizo chale.
Mimi yani licha ya chale, mimi nilishapima hospitali kikaonekana hicho kitu. Vyeti pale ninavyo.
Kaonekana nini?
Ndio.
Hospitalini nako wamekwambia kwamba una uvimbe.
Ndio.
Sasa mbona mlipokuja hapa mmeandika huyu ndo anaumwa peke yake?
Mimi sikuandika, sikuwa najua utaratibu wa kuandika. Sikufahamu utaratibu wa kuandika. Niliandika jina langu tu na namba ya simu basi.
Kumbe hospitali nako wameshamwambia na nini? Na mimi nimemwambia kwamba uvimbe wake unakuwa kama jiwe. Maana yake ni kwamba baadaye ukimgusa, yaani kama vile kuna misumari itakuwa inamchoma. Ulienda hospitali gani?
Kuna vitu vingi.
Yule mama alete vyeti vyake aonyeshe vile ambavyo amekwenda hospitali, na hospitalini nako wamemuonyesha kile kile ambacho Roho wa Mungu ameweza kunionyesha siku hii ya leo. Ndugu mtazamaji, hawa watu unaowaona hapa leo ni siku ambayo Mungu amenipa neema ya kuwahudumia watu wote bure pasipo kutoa sadaka. Maana kuniona huwa ni shilingi 52,885 na senti 76, lakini leo ndani ya hizi wiki tatu Mungu ametoa sadaka kwa watu wote. Hiki ndicho cheti kinaonyesha Salama Health Service Limited, Temeke Tandika, Bububu Street, Box 32145 Dar es Salaam, Diagnostic Imaging Center. Jamani, kuna mtu hapa anajua kusoma ya madaktari? Lakini aidha hapa wanaonyesha uvimbe, na uvimbe wake wanaonyesha kabisa kuna weusi ambao ni huu hapa. Unaonyesha kwamba uvimbe upo ndani, unafanyaje? Unakuwa na unakuwa kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukaona kwamba kile walichokiona madaktari ndicho hicho hicho ambacho leo Roho wa Mungu amekiona mahali hapa. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa wewe nataka uinue mikono, Mungu aende juu zaidi. Sema, Bwana Yesu, kwangu mimi hata kile ambacho hakikuonekana na madaktari, wala hakikuonekana kwa waganga wa kienyeji, wala hakikuonekana kwa macho ya binadamu, leo mbele ya Roho wa Mungu aliye ndani ya Nabii Nyakia kionekane. Iwe nimefanyiwa nikiwa tumboni mwa mama yangu, iwe nimefanyiwa nikiwa mtoto mdogo, iwe nimefanyiwa nikiwa mtu mzima, leo ndio mwisho na uzima wangu utarejea leo leo kwa jina la Yesu, amen. Mama, wewe umebakisha miezi 21 ya kuishi hapa duniani. Kanisa, wewe tumkomboe hiyo leo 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 leo. Wangapi wanasema leo leo? Amina. Sasa hivi. Haya, dada sogea. Sogea. Simama hapo, simama hapo. Simama. Inua juu mikono yako. Inua juu mikono yako. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hata sasa ni ukuu wako Mungu ambao unatenda kazi, ni mamlaka yako Ambayo inatenda kazi. Mungu, kwa kiganja hiki cha mkono wangu ambacho wewe Mungu Jehova umeweka nguvu ndani yake, napokiinua kuskrini mwili wa binadamu huyu, kila aina ya uvimbe ulio ndani ya tumbo lake kuanzia hivi sasa uyeyuke, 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 uyeyuke Mungu Jehova, wala pasipo mtu huyu kusumbua. Uyeyuke Jehova, uyeyuke Mungu wa Ibrahimu, uyeyuke Mungu wa Yakobo, uyeyuke Mungu wa Isaka. Nataka nione Bwana tumbo la mtu huyu likiwa linatikisika na mwili wake Mungu Jehova ukiwa unafanyiwa kazi na malaika. Mwili huu Jehova uwe unafanyiwa kazi na malaika, hakutakuwa na agano tena, hakutakuwa na mamlaka tena, hakutakuwa na ukuu tena. Kuanzia hivi sasa, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mtu huyu machozi na jasho linavyotoka ndivyo jinsi na uzima uingie ndani ya hili tumbo. Kwa jina lako Mungu uliye hai, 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 kuanzia hivi sasa Jehova, hakutakuwa na uvimbe tena, wala kutakuwa na roho ya mauti. Rasha papa robosita parabosa taribosha karabosai rika rabosata papa raboshita papa rabosa. Wote tuseme amen. Amepona. Una mkono kuelekea, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama uvimbe umetoka ndani, siku zake kuanzia leo zianze kuonekana, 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 zianze kuonekana kuanzia leo, kuanzia sasa hivi. Haya, utasikia tu vitu vinaanza kunyembua nyembua, utasikia tu vitu vinaanza kunyembua nyembua tu. Endelea, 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 endelea. Utasikia tu vitu vinaanza kunyembua nyembua, utasikia tu vitu vinaanza kunyembua nyembua. Amen. Kabla hujatoka siku zako utakuwa umeziona. Shika uvimbe, shika uvimbe, utafute hapo, shika hapa kwa jina la Yesu. Nataka ushike uvimbe, sio mahala panapo. Nataka utafute uvimbe, nataka utafute uvimbe, tafuta uvimbe. Nyosha mkono wako huku kanisa, shika hapo. Nenda Mungu anakuponya. Sasa njoo umshughulikie ndugu yako sasa. Njoo sasa umshughulikie ndugu yako. Dada, unaitwa nani? Suzana. Una muda gani toka umwe?
Miaka mwaka wa tatu.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Wako wapi?
Mmoja yupo Kigoma ni askari, mwingine yupo hapa Dar es Salaam anafanya kazi kule Mlimani City.
Umeshuhudia nini kinachofanya ndugu yako anaumwa? Nahitaji nionane na familia
Familia yake nilikuwa na mama.
Kwa watoto
Watoto wake mmoja Kigoma, mwingine
tutaongea, aliyopo hapa Dar es Salaam aje, akishakuja amwambie yule aliye Kigoma awashe WhatsApp yake au atupigie, tuongee wote kwa pamoja.
sawa. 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 Sawa.
Nikifanya hili ninalolifanya hapa, nateketeza watoto. Unanielewa? Nikifanya hili ninalolifanya hapa sasa hivi kumkomboa huyu, wale watoto watakufa kama kuku. Hujawahi kuona katika familia aliyekuwa anaumwa anakufa alafu wazima wanakufa ghafla ghafla? Ndio kitu kilichotengenezwa kwa huyu mama, kwamba akipona yeye watoto watakufa ghafla ghafla wote. Nani alishawahi kushuhudia jambo kama hilo? Ainue juu mkono. Nataka mtu mmoja aongee. Hey, baba pale, pelekea maji.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nimeshawahi kushuhudia mtu mmoja alikuwa anauguza ndugu yake akaugua, badala ya kufa yule mgonjwa akafa yeye mgonjwa akawa hai mpaka hivi leo.
Maana yake ni kwamba pesa za huyu zinatoka kwa wale. Amen. Sasa tutakapoanza kumkomboa huyu, tutafurahi leo hapa madhabahuni kwamba huyu amefanya nini? Amepona. Lakini tutakuwa tumewatengenezea wale wote watakufa wote. Mmoja ni askari jeshi, Field Force FFU, mwingine anafanya kazi benki. Kwa hiyo hiyo benki itakosa kufanya kazi na jeshi la polisi pia litakosa askari. Na dada, sikufichi juu ya hili. Ukitaka kujua hiyo alama kwa ndugu yako, muangalie nyuma ya sikio lake la kulia, nyuma ya sikio lake la kulia, utaona. Muangalie nyuma ya sikio la kulia. Kila kitu anachokifanya wachawi, alama yake wanaiweka kwenye mwili wako. Ndio maana mchawi hata ukihamia Kigoma, mchawi aliye Kigoma wanamtuma, anapokuja kwako anakuja kuangalia alama iliyopo kwako, ndio anajua huyu amepangiwa hiki na hiki na hiki na hiki. Ndio maana wewe huwezi kumkimbia mchawi kwa kuhama eneo. Mchawi huwa hakimbiwi kwa kuhama eneo. Mchawi anashindwa kwa wewe kumzidi nguvu na maarifa. Full stop. Hujawahi kuona watu wakagundua kwamba mtu wao anarogwa na fulani, wakamhamisha, alafu wanapomfikisha usiku huo wanaambiwa ndo halali. Anakuambia hao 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 wanashika, hao wanashika, hao. Alafu unaona mpaka anasilala. Mchawi akimbiwi. Sasa leo wewe uliyefika hapa, wewe uliyefika hapa, nakupa hii zawadi. Sikutaki, lakini Roho wa Mungu amenishukisha nikupe. Ndio mikono yako, nakupa hii zawadi. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo mtu yeyote nitakayemuuguza ndani ya nyumba yangu aliyelogwa na mchawi yeyote akiingia ndani ya nyumba yangu asionekane tena katika ufalme wa kuzimu. Hebu fanya kama ninavyofanya, asionekane tena, asionekane tena, asionekane tena katika ufalme wa kuzimu. Fanya ukiwa sema Bwana Yesu, unajua mikono yako tu, sema Bwana Yesu, kuanzia leo na hapa juu ya madhabahu hii ya kwamba mchawi yeyote aliyeloga mtu yeyote aliye ndani ya nyumba yangu, huyo mtu akiingia ndani ya nyumba yangu asionekane tena, asionekane tena, asionekane tena kwa jina la Yesu. Sasa nataka usimame, mchawi akija ndani mwako utamkuta. Nyosha mikono yako. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo ndani ya nyumba yangu akiletwa mgonjwa yoyote aliyelogwa, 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 mchawi yoyote au jini au pepo au msoma nyota au mganga atakayemfuata ndani ya hiyo nyumba, kuanzia leo aanguke humo ndani, aanguke humo ndani, akatalie mahali hapo, Nyumba yangu ninafunga madirisha ya nyumba yangu, ninafunga kuta za nyumba yangu, ninafunga paa la nyumba yangu, ninafunga ardhi ya nyumba yangu. Hapata kuwa na shimo wala mlango wala upenyo wa mchawi yeyote kupita au kupenya na kuingia ndani ya nyumba yangu. Amen. Wanaenda chini, hao wanaenda chini, hao wanaenda chini, hao wanaenda chini, hao wanaenda chini, hao. Sawa. La Yesu Kristo aliye hai. Binti, kuanzia leo miguu yako iliyometekwa kuanzia leo itakanyaga chini kwa jina la Yesu. Ninaigusa mimi kwa mkono wa Mungu aliyeweka nguvu ndani yangu, ninaigusa hii miguu yako iachiliwe na ya kuzimu. Kuanzia leo ikanyage chini, kuanzia leo miguu yako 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 ikanyage chini. Kuanzia sasa umekombolewa na damu ya Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Alfa na Omega. Pigie Bwana Yesu makofi. Mwacheni, amechoka, amechoka, amechoka. Acha alale chini, acha alale chini, amechoka. Acha alale chini, amechoka. Acha alale chini, amechoka. Kaka, naanza na wewe. Mpe mtoto. Mpe mtoto. Mpe mtoto. Wewe ndoa ndio ilikuponza. Ndoa ndio ilikuponza. Kuolewa. Wewe mbona uko salama? Mbona wewe mwenyewe uko salama?
Mimi naumwa.
Tunasema mbona wewe mwenyewe uko salama?
Siko salama.
Kuna mtu amenielewa vizuri? Nimesemaje? Hauko salama. Ndio maana ninakukimbilia. Roho wa Mungu amekukimbilia sana. Shika tumbo lako. Shika vizuri tumbo lako. Kuu wa Mungu wa Ibrahimu, Mungu aliye hai. Mama, kitu kinachokusumbua imeshaharibu takriban 68% ya mwili. 68% ya mwili. Maana imebaki asilimia ngapi? 32. Na sasa hivi hili eneo unasikia nini kwenye hili eneo mama?
Naumwa tu, naumwa mtumishi wa Mungu.
Unasikiaje hili eneo?
Nasikia moto unawaka, mwili unatoka jasho tu.
Lakini shida kubwa ipo kwenye figo hii ya kushoto. Kwa hiyo huyu tunampa maji, huyu tunampa maji kuanzia leo, kila anapokuwa anaenda haja ndogo, mwili wake unapata afya njema. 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 Pale maji, lete karatasi haraka niandike maji. Lete karatasi niandike maji.
Simama mama, mama njoo. Una miaka mingapi? 43. Na watoto wangapi? 5. Mume wako yuko wapi? Nyumbani. Anashughulika na nini? Mwalimu. Mama. Najua mmeshazaa watoto. Lakini mchungaji wangu nataka nikukumbushe swala la nyuma kabisa. Wakati ndio ulikuwa unataka kuolewa na huyu, kama vile litakuumiza. Naona kama akili yako imeanza kuikumbuka. Nakupa ofa ya kuja nikufungue wewe na uzao wako. Uje peke yako. Na mtu mmoja ambaye atakuja kushiriki, unafunguliwa na Mungu. Amina. Nataka ni gumu ukiliongea hapa naumiza na watu wengine mioyo. Mama, naomba tusiwaue wale watoto. Unakumbuka hicho kitu? Tusiwaue watoto. Kwa nawapa mafuta huyu mama leo, mkampake mwili mzima. Najua kwa mafuta haya hapa mtaweza. Nendeni mtafute mafuta mengine, mchanganye na yale anayowapa leo, mumpake mwili mzima. Utaanza kuona kwenye kile kidonda kuna damu nyeusi itakuwa inatoka, itakuwa inatoka, ndio sumu hiyo itakuwa inatoka. Lakini tukifanya jambo hapa leo tunaua wale watoto wote. Kanisa, mmeelewa? Mmeelewa vizuri? Naomba mtoe maamuzi, tufanye nini? Tuwafanye na watoto, tuwashirikishe na watoto. Naomba karatasi. Naomba mnunulie mafuta. Alafu dada, wewe unione asubuhi sana na kufungua asubuhi kabla jua halijachomoza. Sawa? Sababu wewe uliomba kabla jua halijachomoza, na mimi nakufungua kabla jua halijachomoza. Mungu anakukumbuka. Mungu anakukumbuka. Mungu anakukumbuka. Nenda na amani. Nenda na amani. Usiondoke. Ukimaliza ibada usiondoke, uchukue mchele wa kwenda kule nyumbani, uchukue unga wa kwenda kule nyumbani. Toka hapa nenda kwa Mungu. Amen. Njoo mama. Unataka Mungu akutendee nini leo?
Ningependa Mungu anipe maisha bora.
Kupitia biashara au kazi?
Biashara.
Lakini mama, biashara zako kuna kitu zilianza zinashindikana kwa sababu moja. Mkono wako huu wa kulia. Mkono wa kulia uko wapi? Ndio huo. Unakiona hiki? Unakiona hicho? Huwezi kufanya biashara unataka. Huwezi kufanya biashara unataka. Chukua kabisa, shika haya mafuta. Nenda ukupeleka ofisini kwako, uyashika hayo mafuta, uyasemee, alafu uje. Shika na hii karatasi. Nataka usirudi tena kwenye vitu vya wasichana. Haleluya. Naona kama muda wa zawadi unakaribia kuisha. Kuna watu bado mnahitaji. Kuna watu bado mnahitaji zawadi. Amen. Mbona uvumilivu? Yaani ukija hapa tu muda wa zawadi wenyewe ni muda ambao sidhani kama nafasi kama hii itakuja kujirudia tena. Njoo mama pale. Yes, oh yes, yes. Kuna mtu unamuingiza kwenye ndoa. Namuingiza kwenye nini? Kwenye ndoa. Njoo, njoo wewe hapo. Njoo. Njoo.
Yule pale, yule pale. Vaeni barakoa zenu, msitoe. Na mkivaa barakoa ndio vizuri, kwa sababu unakuwa siwajui hata sura. Njoo brother mwenye barakoa yenye ya kitenge. Njoo. Mama. Una watoto wangapi? Wako wapi?
Ni hapa hapa Dar es Salaam.
Eh?
Wako hapa hapa Dar es Salaam.
Wanashughulika na nini?
Mmoja tu ambaye ana kazi wa mwisho anasoma.
Hao wengine wawili.
Watoto hawana kazi. Wamekuwa
Hivi ni nini ambacho kinakufanya unajaa machozi?
watoto napata nao shida sana. Kwa sababu ambao alifariki, mtoto wa kwanza alikuwa darasa la kwanza, la pili, wa pili alikuwa la kwanza, wa tatu alikuwa chekechea, alikuwa anaanza, wa nne alikuwa form 1. Kwa hiyo ndio niliwasomesha kwa shida. Lakini Mungu ameharibika, wawili wako sawa.
Hicho ndicho nilichokuwa nataka.
Alafu mimi nahangaika kufanya biashara kwa sababu anajua. Lakini 2017 nimepata ajali.
Hebu weka mguu wako hapo. Ndivyo hapa. Ndivyo kadiri baba huku na kwenyewe kunavyozidi kukua. Kwa badala ya kulitengeneza moja kwa moja liende kwa baba, wamelipitishia kwa mtoto. Kuna mtu anajaribu kupata maarifa ya kuona jinsi wachawi walivyo na maarifa mazuri. Ina maana utahangaika kumtibu huyu, na huyu naye atakapokuwa mgonjwa utahangaika kumtibu huyu. Kaka, wewe umeanza kujishtukia huku lini?
Ni muda tu.
Ni muda.
Na huyu mtoto nimehangaika naye sana sana mpaka nilicho nimpeleka, nilimpeleka kipindi anafanya operation lakini ikarudi tena.
Na wewe pia utakapokuwa unapelekwa kufanyiwa operation, na lenyewe linarudi tena. Na lenyewe linafanyaje? Linarudi tena. Kwa hiyo leo nakupeni mafuta na damu ya Yesu.
Naam. Naam.
Wewe utakojoa sana, na huyu mtoto sisemi kinachokwenda kutokea kwa sababu bado ni mtoto mdogo.
Yeah.
Mmenielewa wenye akili vizuri? Mmeelewa vizuri eh? Umlete kesho. Shika, Mungu akupe biashara kubwa. Leo jamani, nawatoa tu kwenye dimbwi la umaskini. Njoo binti, simama. Yale yanashongwa eh? Mnayajua vizuri? Ndio aliyomwagiwa huyo. Unataka kujua? Unataka kujua zaidi?
Ndio.
Kweli? Unajua mikono yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa maana mtu huyu aliyemwagiwa maji ya shombo ambayo yamechanganywa na maji ya maiti, kuanzia leo hayatafanya kazi tena. Kuanzia leo hayatafanya kazi tena. Kuanzia leo hayatafanya kazi tena. Sasa shika hapa kwenye tumbo lako, usikie kuna nini.
Mimi nilikuwa hospitali na tumbo lilikuwa natulia. Daktari akaniambia ni mjamzito mpaka mwaka juzi. Lakini mpaka sasa hivi sioni kama nakojoa.
Huyu ni mjamzito, ana ujauzito wa miezi 3.
Ndio.
Sasa hivi una miaka 3, ujauzito umelazwa ndani ya tumbo.
Yes. Ndio.
Kaa hapo, subiri x-ray. Kaa hapo. Baba, shika hili la kwako. Mama, jamani, kwani aliniambia kwamba ana tatizo kwenye tumbo? Aliniambia? Hata wewe la kwako Mungu ameshaliona. Yaani wewe unachotakiwa hapa sasa hivi kuomba, omba ufike hapa mbele yangu basi.
Hawafanya kitu chochote. Huyo wa mwisho ndio anasomea ualimu lakini hajapata kazi.
Na wewe ndio umeanza kuumwa sasa. Hujaona unachoumwa?
Mgongo unaniuma sana.
Simama. Simama. Lala, lala. Lala, lala, lala kifudifudi mama. Wala usione aibu. Lala kifudifudi. Hapa. Tatizo lako mama linaanzia hapa. Hapa. Kuja hapa. Kwa hiyo ukienda kuangalia eneo hili utakuta kuna mistari mitatu. Mstari mmoja huko hapa mpaka hapa, wa pili hapa mpaka hapa, wa tatu hapa mpaka hapa. Umebakisha miaka mitatu tu duniani hapa, tutakuwa tukuoni tena. Nendeni muangalie kwanza ile mistari ili tuokoe uhai wake. Nendeni muangalie kwanza. Nendeni muangalie. Kwa mama, nenda tu, nendeni muangalie mwenzenu. Yaani kama ni nafasi Mungu amekupa ya mimi kukuhudumia, nitakuhudumia tu hata ukienda kumwangalia. Waambie watoto wake huyu mama njooni. Watoto wa huyu mama njooni. Nendeni mumwangalie mama yenu. Amebakisha miaka hii mitatu. Nendeni mumwangalie. Nendeni mumwangalie. Hapa tatizo lake liko hapa. Sawa? Tatizo lake liko hapa. Kwa hiyo huu mgongo huu baadaye hii akili yote hii itakuwa inaweuka. Yote hii itakuwa inaweuka, atakuwa anapoteza kumbukumbu zote. Kwa nini muangalie, utaona kuna mstari hapa, hapa, hapa na hapa na hapa. Nendeni muangalie. Mkirudi naye hapa, mkisha.
Akaniombea, akawa ananiombea, akawa ananiombea, na mimi nikakubali. Wachawi wale walikaa pembeni, wengine walikuwa ni watoto, wengine walikuwa ni wababa, wengine walikuwa ni wamama. Nilikawa naomba sana, nikasema Mwenyezi Mungu, sitaki kwenye familia yetu sisi sio wachawi, na sitaki kabisa niwe mchawi.
Kwa hiyo hataki kuwa mchawi.
Nilikataa, nilikataa, sitaki kuwa mchawi.
Hutaki kuwa mchawi. Mbona huko unaenda kula nao?
Nilikuwa naona katika ulimwengu wa roho, ila nikawa naichukia ile roho, nikawa naichukia, sipendi,
Na hiki walichokuwekea hapa ni nini?
sielewi, sielewi. Napambana nao usiku kucha, lakini wananigeuza kama mbwa. Ai, Yes, Mungu naomba nisaidie. Amina. Naona shida, napata shida usiku, silali, nalala napambana, nalala napambana, jamani, napambana.
Weka mikono yako, inua mikono yako kabisa. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa roho huyu aliye ndani yako asifanye kazi tena. Kila agano lililokuwa limewekwa kwake lisifanye kazi tena kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina. Ah, asante Mungu, asante Mungu.
Toka!
Sipendi, sipendi, sipendi.
Toka! Haya, roho wa uchawi, achia huyu.
Nachukia, nachukia, nachukia jamani, nachukia, nachukia jamani,
Achia. Achia. Kuanzia leo asipelekwe tena kula vyakula vya kuzimu. Kuanzia leo asipelekwe tena kwa jina la Yesu.
nachukia, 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 staki, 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 staki majini yanipate, sitaki wachawi wanipate.
Asipelekwe tena kwa jina la Yesu.
Nimewafanyia nini mimi? Nimewafanyia nini mimi? Staki, sitaki nyumbani kwangu, staki, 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 staki.
Kanisa zima sema amen. Sema mara ya pili amen. Sema mara ya tatu amen. Sema amekombolewa na damu ya Yesu. Amen.
Asante Mungu, asante Mungu, asante.
Watu wanapewa vitu na ili kwa kusimike kukupa kitu lazima upitie hatua. Amen. Na tunataka nini?
Tena pia na mtu fulani nilikuwa kibali.
Unataka ufanye biashara gani?
Mimi ujasiriamali.
Wapi kwa wapi?
Hapo uliyepangilia na mimi sijui na mimi
Kwa hiyo umefurahi? Umefurahi sana. Unampenda? Vipi? Kuna kitu nataka nione. Umwangalie yupo? Sasa leo si umepona na umemtolea Mungu sadaka, unakwenda kupokea hela mpaka utashangaa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nenda, nenda. Hayo mafuta, hayo mafuta. Nenda utafute mtu mmoja anaitwa Nabii Bilionea. Sema Nabii Bilionea. Atakuelekeza jinsi ya kutumia. Utakuwa na hela wewe binti mpaka utashangaa.
Amina. Amina.
Karibu. Mama, mimi nimeona kwanza tuokoe afya
Ndiyo.
kuliko pesa.
Ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Nadhani unamshukuru Mungu wewe mwenyewe unajua.
Ndiyo.
Unajua?
Ndiyo.
Naomba mama akirudi anahitaji kutoka. Akitoka tena anahitaji kurudi. Kwa hiyo hajui nini cha kufanya. Mimi nimekuita kwa sababu bora mgogoro lakini uwe mzima.
Ndiyo.
Kuna mtu ameelewa Nyakia? Bora mgogoro lakini uwe mzima. Tumeanza kwanza na nini? Magonjwa. Mama, hapa nimeita wewe, nimekurudisha. Nilitaka nishughulike na tatizo lako lile la kwanza ambalo ndio la mgogoro kwenye familia, lakini nikaona hicho kitu mara kilipoota kwamba kinakwenda kukuweka kitandani. Unajua mgonjwa huwaga hana mgogoro na mtu, na unajua marehemu huwa ana hasira, na unajua marehemu huwaga asonywi.
Ndiyo. Ndiyo.
Uongo kweli? Ukishakuwa marehemu huna tena mgogoro na mtu. Ukishakuwa marehemu hata wakikusonya usikii, si ndio? Kwa tunataka kwanza tumpe uhai kwanza. Hii kansa inayokuja isimame, isifanye kazi. Alafu kesho kwenye ibada, mama, familia yako ndio itakayokutafuta, na ukirudi sasa unaenda kukaa.
Amina.
Lakini kuna kitu tu ambacho nitakataza usikifanye tena.
Amina.
Nadhani umeshakielewa.
Amina.
Nenda. Pigie Mungu makofi. Nenda kwanza nyumbani. Jina lake ni nani?
Agustino.
Agostino nani?
Agustino John.
Agostino John. Agostino John, Agostino John. Mpaka sasa hivi naona hadi mifupa yake imeanza kulegea. Mifupa ya shingo iko imara. Mbona huyu mtoto ni kwa sababu mtu anafanya biashara na yuko kwenye familia yako. Mwanzoni walidai kwamba amekunywa maji, lakini it's not the case. Unakaa wapi?
Mimi nakaa Mbagala
Kwa nini sionane na wewe Alhamisi?
Sawa.
Alhamisi nisubiri hapa.
Amina.
Nisubiri hapa langu. Msije mkagombana. Subiri hapa. Zinalalia mishipa. Zinalalia nini? Vishipa vile vidogo vidogo, alafu zinasagika. Kwa hiyo itabidi kesho asubuhi majira ya saa 4 saa 5 tumfanyie operation ili tuweze kuziweka vizuri. Kesho asile chochote, asinywe chochote, wala usimkasirishe, wala usimfanyie jambo la pressure. Leo mwache alale, aseme tuna Mungu. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa leo aende ale kuanzia saa 10 za usiku asile chochote. Lakini leo ukirudi naye nyumbani, mwache tu apumzike, asipate maudhi.
Tena kama hapa tungekuwa tuna magodoro leo angelala hapa hapa, ili asije kwenda huko akapata maudhi ya ajabu ajabu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Wewe unasema nini mama? Sasa usiniinulie mkono kwamba mimi pia niangalie. Wewe kaa tu tulie. Naita mmoja mmoja. Mama kesho. Mimi ukijiita sikuhudumii kwa sababu huyu hapa amekuja kuniita. Alafu mkiniita nitakuwa napendelea. Mwache Roho wa Mungu mwenyewe atakuja. Unaweza ukaniita ukaja hapa akakusemesha kwa mwili mpaka nikusemeshe katika ulimwengu wa roho. Mmeelewa vizuri? Mungu awabariki. Hapana. Kesho utakapokuja usinitafute mimi, utawaona wahudumu. Wewe ndio tuambie mimi ni operation, watakuandaa. Ulale leo kama mtoto mdogo. Usinywe chochote kesho, usile chochote, wala usifanye kitu ambacho kinaweza kukuletea stress katika mwili, kwa sababu ukishafanya operation hii hapa vibaya tunaharibu afya. Sharo, rudi kwenye miguu, wewe rudi kwenye tumbo, Joel nenda kwenye magoti.
Asante Roho Kristo, ninakushukuru kwa kumtumia mtumishi wako Baba. Jina lako lihimidiwe Shaddai. Asante Roho Kristo. Asante Baba uliotuona wajawazito. Asante Baba. Hakika ni wewe tu Bwana uliyeniona ni mimi. Asante Bwana uliniona. Asante Roho Kristo namtumia mtumishi wako Baba. Asante kwa ajili ya karama vipawa ulivyoviweka ndani yake Mungu.
Mimba tayari imeanza na kuonekana kabisa.
Oh yes,
Mimba imeanza na kuonekana kabisa, na ndani ya dakika 7 zijazo mtaiona kabisa mimba mahali hapa ikiwa kabisa inatokeza. Unaweza ukaja ukaiona mimba tayari imeanza kutokeza. Mimba tayari imeanza kutokeza. Tayari mimba imeanza kutokeza. Tayari mimba imeanza kutokeza. Pa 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 pa. Rebosa pa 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 pa. Rebosa pa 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 pa. Rebosa pa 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 pa.
Mungu awape neema. Ori pasa papa sandara bosai kari bosai. Ori bosaka papa. Ori bosandara bosakara bosai. Ora boshakara bosantari bosaka baba sara bosika. Reseri oro bosakara boshakara bosai. Asante Bwana Yesu. Neema na utukufu ni vyako Bwana. Mamlaka na ukuu ni vyako Jehova. Rudisha sifa na utukufu. Resentara boshakara bosai. Ora bosiki kara bosai. Retara boshakara bosara bosai. Ori kara boshakara bosai. Ikari shakara bosai. Ori bosakara bosara bosai. Ora bosakara bosika. Amen.
Oh, sante Baba, sante Roho wa Kristo.
Usiwe na hofu. Kuna jambo bado Mungu anaenda kutenda kwako. Haupo hapa bure. Unavyoshuhudia yanatendeka kwa wengine, Roho wa Mungu anasema na mimi bado nipo kwa ajili ya huyu mtu aliyekaa mahali hapa. Zamu yako inakuja. Zamu yako inakuja. Zamu yako inakuja. Mwambie jirani yako, zamu yako inakuja. Usihofu. Uzima wako ni leo. Haleluya. Haleluya. Sasa ninambariki ainuke kuanzia leo. Tumbo hili mtoto aliye ndani atakuwa na atatoka na atalindwa na Mungu. Amen. Haleluya. Naomba nipe majibu, nipe majibu hapo, nipe majibu haraka haraka. Haraka haraka nipate majibu. Haraka nipate majibu. Nenda kwenye kichwa, nenda kwenye kichwa, nenda kwenye kichwa. Njoo, njoo niweke hapa. Njoo niweke hapa. Njoo hivyo hivyo, njoo hivyo, njoo hivyo. Huyu hana nguvu huyo, hana nguvu huyo, hana nguvu. Kuna nguvu inaendelea kutenda kazi ndani mwake. Mshikilieni, mshikilieni, msaidieni sana. Msaidieni sana, msaidieni sana. Msaidieni sana. Hapo shika hapa. Pelekeni juu madhabahuni pale akasema na Mungu. Pelekeni juu akasema na Mungu. Mwinueni yule pale. Mwinueni. Mwinueni. Weka mtoto. Weka mtoto, tumfanyie huyo mtoto operation. Huyo mtoto operation yake ni ndogo. Haimhitaji kula wala kutokula. Tunamfanyia operation sasa. Njoo. Dada. Inua juu mikono yako. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo nimefunguliwa na damu ya Yesu imenifunika.
Kuanzia leo nimefunguliwa na damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Nenda na nguvu za Mungu, nenda na ukuu wa Mungu. Kuanzia leo Mungu amekukomboa.